Wa upako.
Najua gharama ya kuishi na mke. Hata wachungaji wengine na maaskofu hata unajua gharama ya kuishi na mke au na mume.
Ataja sifa za kuishi na mwanao.
Si unajua mkiwa wawili, mara mgombane, mara mbishane, mara mwelewane, mara mpatane. Ndio maana Paulo akasema heri, Paulo akaamua kubaki peke yake. Amyaroni. Akaamua baki peke yake. Mara mpatane, mara mgombane, mara mwelewane, mara kochi lihamie kule, alikae kule, mara mtoto asome kule, mara asome huko, mara ahamie huku, mara kule. Lakini pia kukaa peke yako pia kuna gharama. Rahisi kuwa mchana mko na kanisa unahubiri, baki peke yako usiku saa 8 peke yako, huna kusema naye, unasema unataa na koroboi na nini, ule upweke. Ndipo sasa bana, heri kuwa wawili kwa mmoja. Uwe na mke unasema naye. Marafiki wa kweli wa mtu wewe ni mke wako au mume wako, ndio rafiki wa kweli ambaye mnaweza mkaa pekee mkasema wawili, mkazungumza, mkateta. Lakini huna mtu wa kusema naye, unakaa tu peke yako.